Alghiba, kusengenya, kuteta, kung'ata sikio, kuuza ubuyu. Ma maana alghiba? Ni nini maana ya kusengenya? Sasa maana ya kusengenya, kusengenya maana yake ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea katika hadithi iliyokuwa sahihi, akawaambia atadruna malghiba, hivi mnajua ni nini maana ya kusengenya? Allahu wa rasuluhu a'lam. Wakasema Allah na mtume wake ni wajuzi zaidi juu ya hilo. Akawaambia dhikruka akhaka bima yakrahu, kusengenya jamani, ni kumsema ndugu yako kwa jambo ambalo lenye kumchukiza. Allahu akbar. Sikiliza, masahaba wanataka kujua zaidi juu ya ibara hii ambayo iliyo walevya wengi Waislamu. Kamuuliza Mtume maswali, inakuwaje sasa ikiwa hilo jambo ninalomuelezea nalo huyo ndugu yangu ni kweli analo? Sikiliza majibu ya Rasuli, ikiwa unachomzungumzia nacho ni kweli anacho, Mtume anasema hata kama ni kweli amelifanya huyo mwenzako jambo hilo, utambue ya kuwa umemsengenya. Ikiwa hilo jambo unalomsema nalo hakulifanya, basi utakuwa umemzulia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'ani tukufu, anasema wailul likulli humazatin lumaza, ole wao, ole wao, na adhabu kali itawapata na itampata yule ambaye msengenyaji, mwenye kusengenya watu, bingwa wa kusengenya wenzake, watu hawasalimiki na mdomo wake na ulimi wake, ole wake, na adhabu kali siku ya Kiyama ataenda kuipata mtu huyo. Si hivyo tu, na kulamba visogo watu, unazungumza naye, unaongea naye, ukimpa mgongo na kisogo huku nyuma anakulamba, anakuambia. Hizo ndio tabia ambazo tunazo.